Asante sana. Nashukuru MC kunipa hii nafasi. Nashukuru meza kuu kuweza kusikiliza hii. Hii ni risala kutoka Child Support Tanzania, siku ya watu wenye ulemavu mwaka 2023, ambayo imeandaliwa na mkurugenzi wa Child Support Tanzania Bi Noela Msuya, na itasomwa kwenu nami mimi Emmanuel Mpelumbe, afisa utawala na fedha ya Child Support Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Mbeya, waheshimiwa viongozi kutoka asasi mbalimbali za kiraia, wajumbe wa kamati za maandalizi, wazazi wa watoto wetu, waandishi wa habari na ndugu wageni waalikwa, natumai itifaki itakuwa imezingatiwa. Napenda kuwasalimu wote katika salamu yetu ya Child Support Tanzania. Ulemavu si, ulemavu si Ulemavu si
kushindwa. kushindwa.
Asante sana. Awali ya yote, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo muhimu ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu duniani pamoja na mahafali ya watoto wetu wapendwa wa Child Support Tanzania. Kiuhalisia siku hii huwa inaadhimishwa kitaifa tarehe 3 mwezi wa 12 kila mwaka, lakini sisi tumeamua kuiadhimisha na kuunganisha na mahafali ya Child Support Tanzania kwa sababu tutaendelea kuadhimisha katika mikoa na kitaifa katika siku tofauti tofauti. Pia kwa niaba ya uongozi wa wafanyakazi wote wa Child Support Tanzania, ni washukuru wote kwa kutenga muda wenu na kuja kushiriki pamoja nasi katika siku hii ya leo. Asante na karibu sana katika viunga hivi vya shule ya Child Support Tanzania au CST Inclusive School. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, siku hii ya leo ni siku muhimu katika kalenda ya Child Support Tanzania na kitaifa, ikiwa tunaadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani, siku ya watu wenye ulemavu duniani ambayo kimsingi watoto ni sehemu yetu. Kwa hiyo asante. Amekuja kutupa break kidogo, ambao kimsingi inafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 3, lakini kutokana na sababu za msingi itafanyika siku hii na kitaifa itafanyika siku ya Jumamosi, yani ya tarehe 2, kwa sababu siku ya maadhimisho imeangukia Jumatatu, kwa taifa likaadhimia kufanya siku ya tarehe 2 ambayo itafanyika Dodoma, ikiongozwa na kauli mbiu tuungane kuokoa watu wenye ulemavu ili kufikia malengo endelevu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, Child Support Tanzania imejikita katika kuzungumzia changamoto zinazozikabili kundi la watu wenye ulemavu kitaifa na kimataifa, kuleta msukumo katika serikali, kuhakikisha mabadiliko ya kisera, miongozo na mitaala ya kielimu ili kuhakikisha ujumuishi katika nyanja zote za kimaisha, ikiwa ni pamoja na kiuchumi, afya, elimu, kwa kushirikiana kwa ukaribu na wadau mbalimbali wanaochagiza na kufanya kazi za utetezi wa haki za watu wenye ulemavu Tanzania na dunia kwa ujumla. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutaacha kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwani tunatambua mchango mkubwa sana kuwezesha na kutoa ushirikiano mkubwa kwa Child Support Tanzania katika shughuli zake zote. Pia tunaendelea kuishukuru kwa kuchangia kiasi cha shilingi kama Mheshimiwa diwani alivyokuwa anaongea, wakati tunajenga tulipata changamoto kuu tatu katika mazingira. Moja ilikuwa ni miundombinu ya maji ambayo ilipita katikati ya kiwanja chetu, lakini pia kulikuwa kuna miundombinu ya umeme mkubwa ambao pia ulikuwa unapita katikati ya kiwanja chetu, lakini kulikuwa hakuna transformer. Lakini changamoto ya pili ya kimiundombinu ilikuwa ni barabara ambayo ilikuwa inapita katikati ya kiwanja chetu, na kulikuwa hakuna barabara inayounganisha inayotoka hapa juu na huko chini. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya halmashauri ya Mbeya na Tanzania kwa ujumla kwa kuweza kutuwezesha hiyo miundombinu yote tuliweza kuitoa bila gharama yoyote kutoka Child Support Tanzania. Na hiyo ilifanikishwa kwa ukaribu mkubwa kutoka serikali, kutoka halmashauri ya Mbeya, lakini pia wizara na serikali kuu.
Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, sisi kama shirika lisilo la kiserikali tangu kuanzishwa kwake mpaka leo hii tumekuwa na mafanikio mengi katika kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inawagusa watu mmoja mmoja, watu wenye ulemavu, lakini watoto wenye ulemavu. Na hiyo imetufanya tangu kuanzishwa kwetu ambao tuna zaidi ya miaka 14 mpaka sasa tumefikia shule 51 za serikali za level ya elimu ya msingi, ambayo huko tumesajili vikundi katika kila shule tumesajili kikundi kimoja cha haki za watoto, lakini pia tumesajili kikundi kimoja cha wazazi ambao composition ya wazazi inakuwa ni wazazi wenye watoto wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu. Na hata vile vikundi vya haki za watoto ina composition ya watoto wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Dhumuni kubwa la kuanzisha hivi vikundi na kuvifanya viwe active katika mashule tofauti tofauti ni kuweza kuchagiza hali kwa watoto, kwa walimu na katika jamii ili waweze kuendeza kampeni ya elimu jumuishi. Sambamba na hapo tumefikia mikoa mitano kwa Tanzania so far mpaka leo, ambao ni Mbeya, Rukwa, Dodoma, Katavi na Songwe, ikiwa ni pamoja na kutoa vifaa saidizi, vifaa mbalimbali saidizi kama mkuu wa idara ya miradi alivyotoka kusema hapa, ambao tumetoa wheelchairs, tumetoa standing frames, tumetoa walking frames, tumetoa fimbo nyeupe, miwani kwa ajili ya magnifier kwa ajili ya watu wasioona ili waweze kuaccess elimu katika mifumo ya elimu jumuishi. Lakini tofauti na hapo pia kama mkuu wa idara ya miradi alivyotoka kusema, pia tumetoa bima za afya kwa watoto ambao tulikuwa tunadhani wametoka ambao tulikuwa tunajua wametoka katika mazingira magumu na hawezi kuaccess huduma ya kiafya, ili waweze kuwa tangamavu, waweze kufika shuleni na kuaccess mfumo wa elimu. Tumetoa bima za afya 260 so far na tumeanzisha maktaba jumuishi ambao mkuu ulipita kwenye moja ya maktaba hiyo, lakini hiyo hiyo tumeanzisha pia tumeifanya kwenye shule mbili tofauti katika mkoa wa Mbeya, kwa sababu tunaamini mtoto anakuzwa kupitia elimu, lakini elimu inapatikana kupitia kusoma. Kwa hiyo tumetoa vitabu 3000 katika kila shule ambao ni mchanganyiko storybooks, textbooks, lakini na vingine ambavyo vinaweza kuwa jumuishi kama vyenye nukta nundu na picha kubwa na vingine vya hadithi tofauti tofauti. Lakini pia tumetoa mafunzo tofauti tofauti kwa walimu wa hizo shule 51 kama nilivyosema, ambayo haya ni mafunzo tofauti tofauti ya elimu jumuishi, kwa sababu tunahamasisha enrollment ya watoto wenye ulemavu iwe kubwa. Sasa tusipokuwa na maandalizi kwa hawa walimu wanaowapokea watoto, tutatengeneza disaster. Kwa hiyo tunawapa mafunzo hao walimu wa kuweza kuaccommodate na kutoa elimu katika mfumo wa elimu jumuishi. Lakini mbali tofauti na hapo pia tunafanya marekebisho ya mazingira, kwa sababu huyu mtoto tunafanya assessment kumtambua ana ulemavu gani, tunampa vifaa kwa ajili ya kuweza kumove, kwa ajili ya kuweza kupata elimu, lakini akifika shuleni mazingira yasipokuwa rafiki hatapata elimu. Kwa hiyo tunarekebisha mazingira ili yawe rafiki, yawe accessible kwa huyu mtoto mwenye ulemavu. Kwa hiyo hiyo ina connect pia na mafunzo tunaotoa kwa walimu, kwa sababu tunawafundisha namna ya kuaccommodate. Kwa hiyo watakapokuwa wengi ndivyo yale mafunzo tuliyowapa yanaweza kuwahudumia watoto. Sambamba na hilo, tunaendelea kutoa mazoezi tiba kwa watoto wetu wenye ulemavu ili kuhakikisha utengamavu wa viungo vyao katika kushirikiana na hayo tunafanya kwa kushirikiana na kituo cha Inuka Rehabilitation Center ambacho kiko Njombe Wanging'ombe. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo tukiwa kama wadau na wa utetezi wa haki za watu wenye ulemavu, tumebaini changamoto mbalimbali ambazo bado zinakuwa ni kikwazo katika kuhakikisha kundi hili haliachwi nyuma katika shughuli za maisha ya kila siku, ikiwa ni pamoja na hizi ni changamoto ambazo tumezibaini. Mkuu, zipo nyingi wanazopitia, lakini kwa leo nitakusomea chache, naomba utazipokea. Kutokuwa na miundombinu wezeshi Rafiki kwa shule zetu za serikali hasa zilizojengwa zamani. Tunaelewa elimu hii ya elimu kwa watoto wenye ulemavu kwa zamani haikuwa kitu cha kinachoangaliwa sana. Kwa hata miundombinu ya mashule yetu yalivyokuwa yanajengwa yalijengwa in a way hayakuwa accommodative kwa hawa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, na hizi shule bado zipo kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana kwenye component ya miradi yetu tumeweka component ya modification au ukarabati wa miundombinu ya shule tunazofanya nazo kazi ili hawa watoto waweze kuwa kwa access mfumo wa elimu. Lakini pia uhaba wa wataalamu kama walimu wa elimu jumuishi. Hii ni changamoto, japo napenda kuipongeza serikali kwa hivi recently imetoa maagizo kuwa mwalimu yoyote anayehitimu elimu ya ualimu anatakiwa apitie elimu jumuishi. Kwa hiyo ni pongezi sana, japo ipo katika hatua za mwanzo, lakini ni kitu ambacho napenda kusisitiza mkuu, tuongeze nguvu kwenye hilo. Lakini pia kuna uhaba wa wakalimani wa lugha ya alama na walimu wa maandishi ya nukta nundu. Hii ni changamoto nyingine kwa sababu tunafundisha walimu lakini hatufundishi walimu waweze kupokea watoto hata wale wenye ulemavu wa kuona, kwa sababu kusipokuwa na maandishi ya nukta nundu, mtoto asiyeweza kuona upatikanaji wake wa elimu unakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hana uwezo wa kusoma maandishi ya kawaida ambayo tunayasoma sisi. Lakini changamoto ya pili ipo kwenye jamii, hasa ni uelewa duni kwenye jamii yetu ya namna bora ya kuwahudumia watoto wenye ulemavu. Sisi kama Child Support Tanzania tumekuwa tumeexist kwa zaidi ya miaka 14 kubadilisha myth, kubadilisha belief, imani kwa jamii dhidi ya hii jamii ya watoto wenye, hii jamii ya watu wenye ulemavu. Kwa sababu kama tunavyojua Tanzania bado hatupo mbele sana kwenye kukubali kuwa katika jamii yetu hawa watoto nao wana haki ya kuishi kama watoto wengine, wana haki ya kupata elimu kama watoto wengine, na wana haki ya kupata huduma zote za msingi kama watoto wengine. Lakini ukiachilia mbali hawa watoto, lakini pia sasa hivi kuna watu wazima ambao wameshakuwa. Kwa hii jamii yote kwa ujumla, bado jamii ya watu wasiokuwa na ulemavu haiko na uelewa wa kutosha. Kwa hii naweza nikatoa rai kwa serikali, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukiendelee kukiongelea hasa sasa. Ndio maana tumealika waandishi wa habari na watu tofauti tofauti ili wakibebe. Tunaomba waandishi wa habari mtusaidie kukipaza sana hiki, kwa sababu bado jamii haina uelewa wa kutosha juu ya masuala ya ulemavu Tanzania. Lakini pia tuna changamoto nyingine ya mitaala isiyo rafiki kwa watoto wenye ulemavu katika kufikia malengo yao ya kielimu, hasa katika upimaji kwa maana ya mitihani, bado haijawekwa katika ujumuishi. Hii napenda ku acknowledge kuwa serikali imefanya kiasi, lakini tunatamani iongeze kwa kiasi fulani, kwa sababu watoto wanaotainiwa wanatainiwa kama watoto wengine wa kawaida tu, kitu ambacho ni kigumu sana hasa kwa watoto wenye slow learning labda, au wenye uoni hafifu au ambao wasikii. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwao, japo serikali imefanya adjustment. Saizi kuna mitihani ya ambayo imekuwa enlarged font na maandishi ni makubwa ambayo yanakuwa accessible, lakini pia kwa nukta nundu bado, lakini tunaomba rai kwa serikali ili pia mliangalie, kwa sababu ni sehemu muhimu sana. Tunafanya kampeni ya hawa watoto waletwe shule, lakini lazima tuangalie mazingira yawe wezeshi kwao ili waweze kupata elimu iwakomboe. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, nitumie fursa hii kuhamasisha kuitumia siku hii kama siku muhimu ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na watu wenye ulemavu, kwani tunaamini Child Support Tanzania ni kisima cha maarifa kuhusiana na masuala mazima ya watu wenye ulemavu na elimu jumuishi kwa ujumla. Na ndio maana ukiangalia aina ya shule yetu, tunatamani, japo hatujafikia lengo, lakini tunatamani kuwa a model school ambayo itamchukua mtoto kutoka katika level ya kwanza kabisa, imold aweze kukaa katika jamii, aweze kuchangamana na jamii, Aweze kupata basic education, kwa maana aweze kama atafanikiwa kusoma na kuandika, lakini kama hatafanikiwa hayo aweze kupata vocational skills. Ndio maana tumeanzisha mradi pale mkuu wa Cherehani, ni hatua ya kwanza kama ulivyopendekeza, na sisi tutaangalia, tutaongeza nguvu katika uandishi wa miradi kwa watu tofauti tofauti ili tuweze kupata nani tofauti tofauti za kuweza kunani kama cherehani kama ulivyopendekeza, garage kama ulivyopendekeza, upishi na nani tofauti tofauti. Na kwa kufanya hayo tumeanza kufanya engagement na VETA kwa ajili ya kupata uzoefu wa namna ya kuendesha haya mambo. Lakini sasa kama tunavyojua VETA component yake ipo kwa ajili ya watu wenye wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo sisi tutaimold in a way itakuwa accommodative na inclusive kama ilivyo shule ya kawaida tunavyofanya. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunaendelea kuwakumbusha kuzingatia ulinzi na usalama kwa watu wenye ulemavu ili kuhakikisha na wao wanapata haki zao za msingi ili kuwasaidia kufikia malengo jumuishi na endelevu ya kiuchumi, kielimu na kiafya. Baada ya kusema hayo, napenda kusema risala hii imeandaliwa na mkurugenzi mtendaji wa Child Support Tanzania Bi Noela Msuya, na mimi niliyoisoma kwako ni Emmanuel Mpelumbe, afisa utawala na fedha Child Support Tanzania. Asante sana.
Asante, asante DJ, tunamrudisha tena, tunamrudisha. Asante.
Nimejua umenitendea Bwana, nimerudi tena.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Awali ya yote, mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba mbingu na ardhi kwa kutuweka wote salama, lakini pia kutukutanisha leo katika eneo hili la Child Support, kwa sababu bila yeye uwezo wa kukutana unakuwa mgumu. Wapo wengine wako hospitali, wengine wamelala wameshindwa kuamka, lakini wengine wako kwenye matatizo makubwa, wengine Mwenyezi Mungu leo kawaita. Kwa hiyo ukiona umepata nafasi, basi wewe la kwanza ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa pumzi yake. Kinyume na hivyo tusingekutana hapa. Mkurugenzi wa Child Support, afisa tawala, Mheshimiwa diwani wa kata hii, kata ya Iwambi, ambaye ni mwenyekiti pia wa kamati ya maendeleo ya kata. Kata mimi nasema siku zote ya kata watumishi wa jiji, sababu watumishi wa Mbeya jiji wote wanaishi Iwambi. Kila unayemuuliza yuko Iwambi. Na nimekwambia leo, nimekupa taarifa na mimi na miezi mitatu naenda wanne, nimeshapata kiwanja Sistera Iwambi. Kwa sababu nimehamia nikaambiwa ukitaka kiwanja utapata Iwambi. Basi tumepata kiwanja, sijui sasa nitakijenga lini, maana kujenga nako ni kazi nyingine. Mwenyekiti wa shule, kamati ya shule, mwenyekiti ambaye una vyeo vingi vyote vya mwenyekiti, hongera, kwa sababu ukiwa na vyeo namna hiyo ni kuaminiwa. Lakini viongozi wa kidini, kimila, watumishi wa shule hii ya Child Support, wakuu wa shule ambao wametoka shule zingine kwa maana ya ujirani ambao mlionao, lakini staff ambao wako hapa mnaowatumia kufanya shughuli za kufundisha na shughuli nyingine zote, watoto wetu na wazazi ambao mko hapa, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitangulie kusema kwanza, nashukuru kupata fursa hii kuja kuwa mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alialikwa kuja kuwa mgeni rasmi, Comrade Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, ambaye kwa sasa pia amesafiri kwa ajili ya shughuli zingine za kitaifa kutoka mkoa wetu. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye alipaswa kuja hapa na leo anampokea Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Shein, kwa sababu kuna mahafali ya Chuo Kikuu cha Mzumbe na yeye ndiye mkuu wa chuo hicho Dr. Shein.
Kwa hiyo mwenyeji wake atakuwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nikapata mimi fursa ya kuja hapa kwa niaba ya viongozi hao. Naitwa Mohamed Aziz Fakiri, katibu tawala wilaya ya Mbeya. Nimehamia kutokea mkoa wa Mtwara, nako nilikuwa katibu tawala. Kwa nimekuja na miezi minne mitatu hivi. Naendelea kuifahamu Mbeya taratibu. Kila kitu unapofika sehemu unajifunza kulingana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo elimu ya nyingine nimekuja kuipata leo hapa. Nianze na kuwapongeza staff wote ambao mnafanya kazi hapa kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mmekaa na watoto ambao mtu mwingine hata akikaa naye mmoja anaweza akashindwa kukaa naye. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Na sio kila mtu anaweza kupata utulivu akipata mtoto wa namna hiyo. Mimi niseme tu Mwenyezi Mungu ana sababu zake, na mara nyingine Mwenyezi Mungu anatafuta fursa kwa mtu mwingine ili aweze kutengeneza mazingira kama haya ya child support ili muweze kuleta watoto. Niwape hongera wale founder pamoja na mkurugenzi wa kufikiria na kuwa mawazo kwamba tunaweza kutengeneza shule ikafanya mambo haya ambayo mnayafanya kwa sasa. Sababu kila mtu anaweza akafikiria ya kwake, sio kufikiria ile ambalo mmelifikiria nyinyi. Lakini niseme mengine ambayo anaweza kusema kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza anawapongeza kwa kazi za kila siku mnazozifanya. Lakini pia anawashukuru kwa sababu mnasaidia watoto wetu ambao wako kwenye jamii ambazo wengine wangefikiria kwamba watoto wao hawapaswi kupata tena elimu au kujifunza au kujitambua kwamba wao ni sehemu ya jamii ambayo Watanzania hawa hawa wanailetea maendeleo na kukuza uchumi wa Kitanzania. Kikubwa ni namna ya kuhakikisha watoto hao wanapata mafunzo. Imani yangu kila mzazi ambaye amefika hapa hatakuwa mjumbe mzuri kwa sababu mmewaona hawa watoto namna walivyo. Wamekaa kwa utulivu kama mlivyotulia nyinyi, lakini pia wameimba, wako wanaocheza, kwa sababu wengine wako wanapata tafsiri kutoka kwa walimu wao. Hivyo ni vyema kama unaye mtoto nyumbani wa namna hiyo, usimtenge, usimfiche, usimbague, mpe nafasi na yeye atambulike. Anaweza akafanya kitu kikubwa kuliko mtu ambaye amepewa kila kitu kwenye viungo vyake na akili yake. Fanyeni hivyo kwa sababu kila Mtanzania ana haki sawa, ana fursa sawa, ana nafasi sawa ya kusoma, lakini kujifunza na kushiriki katika kuchangia maendeleo ya Watanzania. Rais wa Marekani wakati anafanya kampeni, Barack Obama wakati huo alisema yes we can, na kila kitu kiliwezekana. Ni ngumu sana kwenye taifa kubwa ukampata the black peoples to be a president, yani mtu mweusi akawa rais kwenye taifa la Marekani, lakini yeye alikuwa kati ya the first one baada ya miaka mingi kuwa rais, kwa sababu aliamini anaweza kuwaongoza. Wapo hapa kati yetu wanaweza kuwa viongozi, wapo hapa kati yetu wanaweza kuwa na nafasi ya kufanya kazi na kila mtu akawatambua. Mimi niwaombe, nimetoa tu mfano huo mkubwa, lakini sio sababu ya kutoa mkubwa. Yuko mwingine wamemtaja anaitwa John, anafanya kazi hapa, lakini mimi nimeona pia kwenye mikoa niliyofanya kazi, Kilimanjaro nimefanya kazi, mkoa wa Mtwara, Ruvuma, nimefanya kazi mkoa wa Singida, nimewakuta vijana kama hawa, nimewakuta vijana wanaosoma kama hawa wakiwa na skills tofauti, ambao wapo wanasoma mechanics, wapo wanaopiga mziki, wapo ambao wanaimba, yani tayari wameshajifunza na wanapata hizo training. Kikubwa ni kuwapa fursa ili waweze kupata hizo nafasi. Kwa inawezekana kabisa kama tukitoa fursa kwa hao watoto wakafanya makubwa tofauti na nyinyi mnavyofikiria. Kwa hiyo niwaombe wazazi, mwe wajumbe kwa uchache wenu. Kama kuna mtu unamfahamu ana mtoto wa namna hiyo, ana shida ya macho, ana shida ya kichwa, ana shida ya mguu, ana shida ya kutambaa, hawa wote wana nafasi sawa na watoto wengine. Waambieni wawalete shuleni. Kauli mbiu imesema tuungane kuokoa watu wenye ulemavu katika kufikia malengo endelevu, maendeleo endelevu.
Nimetoa mfano mmoja wakati nakagua huku. Kuna mlemavu nilikutana naye Songea. Yeye ana shushaini, it's very modern, katengeneza shushaini ya kisasa sana. Na mimi nilishangaa kwa nini mpaka nilimzoea. Kwanza nilijiuliza kwa nini ajiite Shoemaker. Watu walimtengenezea jina, lakini ana ulemavu wa miguu na mikono, mkono mmoja. Lakini anafanya kazi nzuri ya kushona na kupiga kiwi viatu. Na ni maarufu sana. Watu wa maofisi wote huwa asubuhi viatu utakuta karibu pea 100 ziko pale. Kila kiatu ni 1000 au 2000. Hamna siku anakosa 30,000, 40,000. Anaendesha maisha yake yeye na familia yake, wala hakwenda kuiba, wala hakwenda kumuomba mtu kwa sababu yeye ni mlemavu, wala hakwenda kugonga hodi kwa mtu kwa sababu hana kipato cha kulisha watoto wake. Ameoa, anaishi na mtoto wake, ana watoto wawili, aliniambia. Amepanga nyumba nzuri na anamhudumia mkewe, amenunua kigari kidogo. Ni kwa sababu alipewa fursa na akafanya kazi yake na kutimiza na akaitumia. Sasa wazazi, mimi niendelee kuwaomba, kwa sababu nazungumza na nyinyi wachache, lakini naamini ujumbe utakwenda na kwa wengine, ili kila mtu aamini kwamba ukizaa mtoto wa namna hiyo ana haki kama watoto wengine. Wapo wengine wanaamini kuzaa mtoto wa namna hiyo ni ushirikina, au umemfanya huyo mtoto umemloga ili wewe upate kipato. Sasa ili kumuondoa mtu kwenye mashaka hayo, hakikisha unampa fursa mtoto huyo ili apige hatua nyingine. Malengo ya taifa la Watanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila mtoto anachangia maendeleo haya, kila mwananchi anapata fursa sawa, kila Mtanzania anaelekea kule ambako tunafikiri Watanzania wote tunahitaji kupata elimu, tunahitaji kupiga maendeleo, tunahitaji kupata uchumi ulio sawa, fursa sawa, haki sawa, ili kuhakikisha Watanzania wote wanapata maendeleo kwa kila mtu na anavyojitoa na nafasi yake, ili Watanzania wafurahie taifa lao. Wako watu wanaishi kwenye mataifa yao hata namna ya kupata furaha ni ngumu. Mimi nataka niwaambie kuna watu huwa wanaongea lakini hawajui mataifa mengine wanaishije. Watanzania tunaishi kwa amani sana. Tunaishi kwa haki, tunaishi tukiwa na uhuru mkubwa. Niliwahi kupata fursa ya kwenda kutembelea Burundi katika kusoma soma kwangu. Unajua kuna nchi ukimwambia mtu naomba dukani, naomba, umetoa shilingi 10,000 yako, naomba nipe maji ya kunywa, hawezi kukupa. Hizi ni lugha za kwetu sisi za ukarimu. Naomba sukari, unamuomba nani? Hata ukienda Kenya, mimi nimekwenda China, unaenda kugonga, yaani unamuuliza mtu bana, naomba njia ya kwenda sehemu fulani, hata kuuliza kwanza atakushangaa, huyu ananiuliza mimi kama nani? Lakini Watanzania namna tunavyoishi, mimi naweza nikaja hapa leo na siku ya pili, lakini nikauliza bwana, Iwambi ni wapi? Wataniambia shuka sehemu fulani. Ukifika na shida ya maji ya kunywa, atakwambia maji haya hapa, kunywa. Na inawezekana akamwambia nimechoka, naomba kupumzika, akakutolea mkeka, kaa hapo pumzika. Hao ni Watanzania. Lakini mataifa mengine huwezi kumpata Mtanzania wa namna hiyo, wala huwezi kupata mtu wa namna hiyo. Hata familia zetu, kizungu wanaita extended family, kuna mjomba, shangazi, binamu, nani, lakini the white peoples, yuko hapo mwingine ananisikia, the white peoples akishazaa mtoto ukifika miaka yako 18, take your time, katafute maisha, take your charge. Hiyo ndo lifestyle. Sasa nyinyi tunavyoishi sisi, na ndio maana kuna kauli anasema Mwalimu Nyerere, hii ni nchi ya ujamaa na kujitegemea. Maisha yetu sisi ni mara nyingi tuko pamoja, tunatembea pamoja. Ni waombe kulingana na hii kauli mbiu, twendeni tutembee pamoja, kwa sababu sote ni Watanzania. Lengo kubwa ni kuleta maendeleo. Imani yangu child support tutakwenda pamoja. Mmesema serikali imewasaidia kwenye mengi, lakini mimi sisemi msaada. Serikali ni wajibu wake kuhakikisha mnafanikiwa. Kila taasisi iliyoko Tanzania lazima ifanye kazi na serikali, na taasisi hizo lazima serikali ihakikishe zinafanikiwa kwenye yale malengo ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo ni waombe Fanyeni haki, fanyeni taratibu zenu, fanyeni kila kitu, lakini mkiamini serikali ipo pamoja nanyi katika kila hatua mtakayopiga. Wakati tunakagua nilisema jambo. Hawa watoto mnapowafundisha nyinyi tayari mmewazoea, mnawafahamu, mnawajua. Ni vema mnapowafundisha kila hatua wanayokwenda tukaendelea kuwa nao. Sasa mimi niombe wale mastaff, mafounder, lakini wale wapo wadau mmewataja hapa kutoka mataifa tofauti, lakini pia ndani ya serikali, tungependa sana mtusaidie kupata shule ya msingi primary level. Sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kuwaeleza ndani ya serikali. Mheshimiwa Diwani anajua namna gani tunaweza tukafanya kwa ajili ya kusaidiana hilo, lakini nendeni mbele zaidi, msajili primary level ambayo itakwenda kuwasaidia zaidi yao, kwa sababu ukiwapeleka kwenye shule zingine ambako nyinyi mnafanya mafunzo kwamba wale wapate elimu ya namna ya kuwalea hawa, lakini mafunzo hayo hamyatoi kwa muda mrefu, ni ya muda mfupi. Hao walimu kiasi gani mna hakika wameelewa na wakaishi na hawa? Mna uhakika gani wanaweza kuwa na uvumilivu na hawa vijana? Hawa watoto wanahitaji uvumilivu mkubwa sana, tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo imani yangu, hata kama mnatoa hizo support maeneo mengine, bado tunahitaji kuextend hii shule, kuiwekea wigo mpana, ili watoto wao wanamaliza hapa, wakitoka kila mtu amejitambua na anajua anachokwenda kukifanya. Nimeshuhudia shule moja iliyojengwa special, amejenga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya 5 Dr. Joseph Magufuli katika wilaya ya Masasi. Ameweka department nyingi, workshop nyingi, na aliyesema hivyo alisema anaamini zile workshop juu ya hawa watoto kuliko kumfundisha kusoma, ni bora akampa ujuzi zaidi ili akitoka pale akafanye kazi yake kwa usahihi. Kwa hiyo wanawafundisha namna ya kufanya welding kwa maana ya kuchomea, wanawafundisha maintenance za magari, pikipiki, wanawafundisha saluni, how to dress, wanawafundisha vitu vingi sana. Imani yangu Child Support mnaweza. Pambaneni. Na mmesema hapa, mlioyasema ni fursa. Basi iwe fursa kuhakikisha hao watoto wanaendelea kuwa hapa mpaka darasa la 7. Na this time tunakwenda kwenye mitaala mipya, ni darasa la 6 itakuwa. Lakini pia serikali sasa hivi nao wameandaa mitaala mipya ya kwamba watakuwa wanafundisha ufundi toka na kuanza darasa la kwanza. Kwa hiyo sisi tuwe wa kwanza, tuendelee na hizo. Kwa sababu ukimfundisha mtu kushona, umempa maisha yake yote akapate maisha yake. Atashona, atapata chakula, atakodi nyumba, atajenga nyumba, atalisha familia, na sasa hivi ukimsikia mtu anashona kabisa fundi, huyo mtu ana pesa. Yaani mtu akiwa fundi huyo ana pesa. Sababu sasa hivi designing, modeling, sio nini, watategemea nguo ya kushona, sio ya kununua dukani. Mheshimiwa Diwani, mimi unaona hii suti niliyovaa, nikikuletea kijana aliyeshona afiki miaka 27. Lakini nimeshona kwa 250,000. Haya mashono aliyoshona ni 250,000. Akishona nguo mbili maana yake ana 500,000. Nimemwambia Dodoma kule kwa sababu yeye alikuwa anajifunza kwa mtu. Natafuta namna Mbeya nikiweza kufungua workshop yangu nzuri, yani ofisi nzuri, wewe ndio utakuwa fundi wangu. Kwa sababu ameshona suti zangu tatu na kila suti ameshona kwa 250,000. Mtu wa dukani akivaa na mimi hatufanani. Huo ndio ukweli. Lakini ni kijana mdogo sana. Sasa imani yangu tukiwafundisha vizuri wanaweza wakafanya mazuri zaidi. Mkuu wa shule, mmetaja changamoto kwenye risala kuhusu miundombinu. Ni kweli nyinyi mko kwenye plan za kuendelea kujenga miundombinu, lakini iko miundombinu ya shule zetu sisi za serikali. Unajua unapotaja serikali, ngoja nitoe mfano mdogo tu. Nyinyi wazazi mko hapa. Hata mimi leo ni mzazi wa watoto wanne. Kabla sijaoa nilianza kuwa kama mtoto mdogo vile wa miaka 0 mpaka miaka 5 ambaye hajui chochote. Lakini ukitoka miaka 5 unajua kwenda chooni na kwenda wapi. Yaani kila hatua kuna ambavyo unavipitia, unajifunza.
Ukishafika miaka 6 unakwenda kwanza darasa la kwanza, wanakuweka kwenye kutambua na kuongezea kumbukumbu zaidi ya kila unachokifanya mpaka unamaliza la 7. Ukitoka pale na wewe unaanza kujitambua kwamba ni mtu mzima, unakwenda form 1 mpaka form 4. Na kiburi kinaanza. Kuna umri ukipata bale kiburi kinaanza. Usinipangie kurudi nyumbani, unabishana na baba, unabishana na mama. Mtoto wa kike mwingine unamkuta kwenye ngoma, sasa hivi wanaita vigodoro, unamkuta kwenye disco, zamani walikuwa wanaita disco vumbi. Akifika 5 6 pale unagundua kuna mwingine anajiita yeye brother man, mwingine sharobaro, mwingine sister du. Kuanzia hapo ukifika chuo kikuu ukamaliza, au ukifika chuo chochote college ukamaliza, mwenyewe unaanza kutambua kwamba mimi sipasi kumwambia baba aninunulie suruali, sipasi kumwambia baba aninunulie nguo zangu za ndani, wala kumwambia mama. Na hata wakati mwingine unatafuta very privacy ya kuzungumza na baba na mama, kwa sababu tayari umetambua kwamba wewe sio yule ambaye ulikuwa darasa la kwanza au ulikuwa form 4. Kwa hiyo unaanza kujipangia kwamba nifanye nini. Lakini ukishaolewa au umeshaoa, kwa sababu huko nyuma uliamini kila kitu kinawezekana, lakini ukishafika kwenye ndoa yako ndio utagundua kwamba kuna siku nyumbani nakosa sukari, kuna siku nyumbani nakosa ugali, natakiwa nitafute ili nipate. Huko mwanzo ulikuwa unaamini kwamba vinaweza kupatikana au vinaweza kukosekana. Wewe imani yako ilikuwa baba akiamka ana hela tu, na ndio watoto hao wote hapo walipo. Mtoto wote ukimuuliza anaamini baba anayo hiyo pesa. Tena wakati mwingine anakuambia baba, mtoto wa form 3 au form 4, nimevunja Bunsen burner. Alafu ukijiuliza Bunsen burner ni nini, huijui. Unatafuta 50,000 unamtumia mtoto, anaendelea kula maisha. Lakini nasema hivyo kwa sababu moja, sisi wazazi yako mambo ambayo hatuwezi kuyakamilisha kwa wakati, na serikali iko hivyo. Serikali ina vipaumbele, inasema labda barabara, lakini barabara hiyo pia Tanzania nzima wanahitaji barabara, kuna vitu havikamiliki. Tanzania nzima wanahitaji umeme, kuna vitu havikamiliki, lakini kila kitu kinakwenda kwa hatua. Shule tunazo nyingi na serikali imeanza kufanya ukarabati, lakini imeanza taratibu kwa vipaumbele. Sio kila shule tunaweza kuikarabati, lakini imani yangu Dr. Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna alivyoahidi kwamba sasa tutaweka miundombinu ya watoto hawa, naamini tutafikia malengo. Kwa sababu hiyo tu, imani yangu tunaweza kufanya kila kitu kwa hatua na kwa kuvumiliana, lakini muendelee kutusaidia, na ndio maana tuna wadau wa private sector na wadau wengine kwa maana ya CBOs na NGOs ambao wako tayari kutusaidia serikali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu, na mfano wangu ni huu, sawa sawa na mume na mke, hamwezi kuwa na kila kitu ndani. Kuna siku hata kijiko mnakuwa hamna, mnawaza bana tukanunue vijiko. Na ndio maana kila siku tunaongeza idadi ya vitu ndani ya nyumba zetu. Leo unalalia kitanda cha 3 kwa 6, kesho na 4 kwa 6, kesho kutwa na 6 kwa 6. Kila kitu kinakwenda kwa hatua. Kwa hiyo kulingana na hayo, na sisi serikali tunakwenda hivi, tutafikia malengo. Kila jambo lina wakati wake. Huko uhaba wa wataalamu, hili katika eneo yote, sio walimu peke yake, maeneo yote, sio walimu wa sehemu maalum za walemavu. Serikali kwa muda mrefu imeendelea kuhangaika kusomesha na kuhakikisha kwamba angalau tunapata walimu wa kila eneo, ikiwemo kwenye upande wa ndugu zetu walemavu. Na naamini linawezekana, na walimu hao kwa sasa tunaendelea kufanyia kazi. Bahati nzuri rais wetu ametia kipaumbele kikubwa kwa walimu au wataalamu ambao wanasoma kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo imani yangu baada ya miaka miwili mitatu bado tutaendelea kupata walimu kwenye maeneo maalum. Lakini pia ni waombe na wenzetu wa sekta binafsi, kwa sababu mna nafasi ya kutoa training, lakini pia mna nafasi za kutoa ofa na kudhamini watu ambao wanaweza kwenda kusoma na kuja kufundisha. Fanyeni kwa nafasi zenu, na serikali itaendelea kufanya hivyo kwa ajili ya kuleta maendeleo. Uelewa duni wa kuwahudumia watoto wetu. Ndio nimelisema, nyinyi mnawachukua watoto hapo mnawapeleka kule, lakini mtu anaona kama mnampelekea tatizo. Unajua kuna mtu mwingine ameumbiwa kisilani tu, akimwona mtoto anaingia kinyaa, lakini hajui kesho anaweza kumpata yeye. Na hao watoto sio nani anataka, Mwenyezi Mungu tu anaweza kukuletea. Yaani unaweza ukajiona mzuri sana, lakini huna uzuri wowote. Mungu akiamua anaweza kukupa chochote kwa dakika yoyote. Na ndio maana wanasema hivi, kabla hujafa hujafanya nini? Hujaumbika. Na wengine wanasema usitukane mto kabla hujavuka, yaani kabla hujavuka mto usiutukane ule mto.
Au hujavuka nini, sijui utakutana na chochote. Sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua. Kesho yako anaijua yeye. Na wakati mwingine sio kesho, dakika 10 yako anaijua Mwenyezi Mungu. Wewe hujui. Unapanga ya kwako na yeye anaamua ya kwake. Hiyo ndio ukweli wenyewe. Lakini ipo kwa sasa mitaala ambayo kweli ilikuwa migumu namna ya kuwafundishia hawa watoto. Lakini kwa sasa serikali inaendelea kufanya marekebisho, na imani yetu kutokana na marekebisho hayo Watanzania wote watapata nafasi kubwa na fursa sawa za kuhakikisha wanafanikiwa kulingana na mahitaji ambayo Watanzania tunayo. Imani yangu, serikali imeamua kuwekeza nguvu kubwa kwenye hiyo skills ya kila mmoja na talent ya kila mmoja, ili angalau kila mmoja aweze kujiingizia. Mimi baada ya kupata akili timamu nilijiuliza sana, kwa nini tulikuwa tunasoma historia? Kwa nini tulikuwa tunasoma nini? Unasoma degree mpaka unamaliza, afu ukiambiwa nenda kafanye kazi fulani, huwezi kufanya chochote. Wakati mwingine nilikuwa ninalaumu kwa nini tuliamini juu ya white peoples elimu waliotuachia, wakati wao hawasomi hiyo. Ukienda kwao huko wana workshop nyingi tu wanazifanyia kazi. Mtoto wa miaka 2 anasoma kitu fulani. Mtoto wa miaka 2 anasoma football. Yaani anaanza miaka 2 mpaka anamaliza maisha yake, yeye yuko kwenye football mpaka na graduate. Wewe unaanza darasa la kwanza Kiswahili mpaka la 7, ukitoka pale la 7 unatafuta kusoma Kiingereza. Ndio mwisho wa siku unaishia zee, zee, zee. Not only that, but also tunaungaunga. Ukitoka pale unakwenda kutafuta professional. Ukinamaliza degree, unamaliza degree unaanza kuanza kazi. Hiyo degree yako mpaka miaka 5. Ukiulizwa umesoma nini, professional yako nini, utataja ulichokisoma, lakini how to practice is so hard. Kwa hiyo ni vema tukasoma ufundi, tukasoma vitu ambavyo vitatupa tija. Mtu akisoma kujenga atajenga tu. Mtu akisoma ufundi wa kugongelea misumari kwenye bati atagongelea tu huyo mtu. Kwa hiyo mimi niombe skills, kazi za mikono, kazi za kutumia akili na nguvu zetu. Kusoma sawa, tunatakiwa kusoma, tunatakiwa kupata degree zetu, lakini serikali inaendelea kuiomba, na naamini chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaiongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ameamua kufungua fursa kwa kiasi kubwa na kuwekeza huko ili Watanzania sasa tutoke hapa tulipo tupige hatua. Kwa sababu hatuwezi kuishi maisha haya ya vijana akiamka asubuhi hajui shughuli ya kufanya, hata kushika jembe tunako ni tabu. Kwa hiyo imani yangu tutakokwenda tutapiga hatua, tutafanikiwa. Niwaombe child support staff wote mlioko hapa pamoja na mkurugenzi ambaye alikuwa na wazo mpaka mkafikia hapa mlipofika, twendeni kwa njia ambazo ziko very positive, mkiamini serikali tuko pamoja, ili sasa kila zile ambazo mnafikiri ni matatizo tuendelee kuyageuza kuwa fursa, na naamini tukija wakati mwingine na hapa child support patakuwa na kitu kingine tofauti. Naamini inawezekana. Ni kikubwa tu sasa kushikana pamoja. Mnapokwama, mna serikali ya mtaa, mna serikali ya kata, mna serikali ya tarafa, pia mna serikali ya wilaya mpaka mkoa. Na bahati nzuri mahusiano huwa ndio kila kitu. Na mimi niwape hongera kwa sababu child support nimewajua na kama wiki au wiki mbili. Kuna siku moja nilienda pale Ifisi, nilisikia mtu anajitambulisha kwamba ametokea child support. Nikataka kujua what happened about child support. Nikaambiwa child support ni kitu fulani fulani fulani. Nikamwambia aha. Lakini leo nimefika, nimeona, nafikiri nitaendelea kupafahamu. Mimi niwaombe tuendelee kufanya kazi, serikali iko pamoja nanyi, endeleeni kujenga mahusiano na wananchi, lakini pia na serikali ambayo mnafanya nayo kazi. Kazi zenu fanyeni kwa weledi. Fanya kazi kwa kujituma, kila mtu atakuamini. Na uaminifu ndio trust kwa kila mtu, iwe serikali iwe mtu mwingine yoyote. Uaminifu ndio kila kitu. Nataka niwaambieni kingine. Nilikuwa nawaambia juzi wakati tunazungumza na watumishi. Na nyinyi hapa mna watumishi. Nimemsikia mnamsema mtumishi mmoja na miaka mingi toka inaanza child support na hakusomea. Hata wazazi, unapoishi kwenye maisha yako, hamna kitu kikubwa kama kuweka alama, yani wakutaje kwa alama ambazo umeziacha. Isiwe alama mbaya tu, usije ukatajwa kwamba huyu jamaa alikuwa jambazi. Hapana. Mzazi au mtoto au mwalimu au mtu yote kwenye nafasi yake, ukitajwa kwa alama nzuri, hata Mwenyezi Mungu anakubariki. Mfano, umekaa miaka 5 Hujaacha acha kiatu kwa mtoto hapo kwenye eneo hilo, ni tatizo. Hujaacha hata mtoto amejua kusoma wala kuandika, ni tatizo. Lakini watoto hawa wakijua kusoma na kuandika, mtoto akijua kutembea, mtoto angalau akijua hapa amesimama naimba nyimbo, kumbuka hata Mwenyezi Mungu atakukumbuka kwenye nafasi yako kwa sababu ya alama ulizoziacha. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, unaweza ukaenda likizo, hata nyinyi watumishi wa Child Support, unaomba likizo ya mwezi mmoja, unakaa nyumbani siku 28, hakuna hata simu amekupigia mtumishi mwenzako wala kukuuliza, jamani, ile likizo haijaisha. Hebu jiulize mara mbili, wewe ni mtumishi wa aina gani? Maana yake kwa nafasi nyingine huna maana hapo kazini. Yaani hata ukiondoka nafasi yako wapo wengi wanaweza kuifanyia kazi kuliko wewe. Lakini kama wewe ni muhimu, unaweza kuifanya hiyo kazi kuliko mtu mwingine, huwezi kuchukua siku 3 utapata simu. Na vinginevyo likizo yako ya siku 28 utaambiwa kaa siku 14 urudi kazini. Kwa hiyo ni waombe kila mmoja afanye kazi kuhakikisha anaacha alama, lakini anaacha kumbukumbu iliyo njema kwenye nafasi yake. Naamini Child Support hii mnaweza kufanya kazi na watumishi wenu wako tayari kufanya kazi. Na mimi nasema mara nyingine kazi kama hii ni wito wa Mwenyezi Mungu, sio kila mtu anaweza kuifanya. Niendelee kuwapa nguvu, niendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu ya kufanya kazi hiyo, na muwasaidie serikali kuhakikisha watoto hao wanapata elimu na kila mmoja anatoka hapa akiwa na furaha. Baada ya maneno haya, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia kwa niaba ya mkuu wangu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa, niseme kwamba anawapongezeni kwa kazi nzuri. Tunawapa hongera kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania kutoa elimu na kuwaondolea kadhia kwamba watoto hawa hawana nafasi. Nyinyi mmewapa nafasi ya kupata elimu. Tuendelee kuwasaidia wapate elimu ili waendelee nao kutusaidia huko baadaye kwenye maisha yao, lakini pia waingize pato la Watanzania na hawa watoto waondokane na matatizo walionayo ya kufikiriwa kwamba ni watoto tofauti na watoto wengine. Niendelee kuwapongeza kwa hilo. Kwa niaba ya serikali niwashukuru sana ndugu zangu ambao ni wazazi, lakini viongozi wote ambao mmefika hapa, mkuu wa shule niwashukuru kwa sababu bila ya nyinyi hii Child Support isinge kuwepo. Tumekutana wote kwa sababu nyinyi mpo na watoto wapo. Lakini Mheshimiwa Diwani, nikupongeze kwa sababu umeonekana kujitoa kwa namna kubwa sana ya kushirikiana na Child Support, na wao wamesema waziwazi, endelea kuwa diwani mwingine wa miaka mingine 5. Imani yangu hakuna wa kukuzuia kwa nafasi ulionayo mpaka sasa. Na mimi naomba Mungu niendelee kuwepo mpaka 2025. Kati ya watu ambao watakuja kukusaidia mimi nitakuwa mmoja wapo. Bahati nzuri na mwakani kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya rufaa. Wewe una rekodi hiyo off record. Kuna yeye labda angeongea zaidi. Lakini kama kuna jambo lolote tofauti, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya iko wazi, na hii taarifa nitaikabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakaporudi tu kwa sababu ya utekelezaji. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Ndugu wazazi, tusimame kwa ajili ya kuisindikiza meza kuu itakapokuwa inakaa. Asante. Asante DJ, shikilia. Naomba tu okay, tayari na wazazi tukae. Ndugu mgeni rasmi, naomba tu nikutoe wasiwasi. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikutoe wasiwasi kwa sababu mtu uliyekaa naye upande wako wa kulia ni mwigizaji, by the way. Sijui upande wa kulia ni upande upi, lakini mtu uliyekaa upande wako wa kulia ni mwigizaji. Na hivi punde anatarajia kutoa movie moja inaitwa Last Born, kwamba mtoto wa mwisho. Aliyekaa upande wako wa kulia ni mwigizaji na anatoa movie inaitwa Last Born, mtoto wa mwisho. Na tunajua tabia za mtoto wa mwisho ni zipi? Ni kudeka, kulialia, anachokitaka lazima kitekelezwe on time.
Let's sing. Come on.
Asante.
Hey. Sio ni aibu kwa kila linalonifika,
Asante, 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 asante.
maana kukosea ni wajibu,
Yes. Sasa kabla hamjaondoka naomba msimame hapa.
Mola ameshaandika.
Unajua kuna wakati lazima tu tunazingatia sheria. Dada na dada, Leo mmeweka ugali kwenye kitanda cha baba. Sasa mmeharibu. Ni nani aliwaambia hapo ni sehemu ya meza ya chakula? Kwa hiyo naomba utamke neno. Tunataka tutafute mtu wa kufuta hapo. Ni kiasi gani unataka ufute?
Ngoja nizihesabu namba.
Yes. Dada, tunataka tumtafute mtu wa kuja kufuta meza, no, kitanda cha baba. Kiasi gani?
Kwa kweli mimi nitafua mashuka ya baba.
Hapana, leo tumeshaamua nafua fanya kazi.
5,000.
Shilingi 5,000. Ehe. Sarafina, naomba unichukulie hizo.
Naomba lipa namba.
Ehe, lipa namba sio shida. Hata ukitaka nani NMB. Sisi yani uzuri Child Support mpaka akaunti zetu za Instagram zinapokea hela. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
5,000.
Shilingi 5,000. Yes, nashukuru sana. Naomba mtuandalie mazingira sasa kwa ajili ya mgeni rasmi wetu kuja kutuwekea mazingira sawa, japo mmeweka kwenye kitanda cha baba. Yes. Na zoezi linalofuata litakuwa ni kukata keki, ambapo mgeni rasmi atatuongozea hilo zoezi. Kwa kuwa yuko na haraka, akishakata keki kabla ya kuanza kulishana, tutakachokifanya ni kuhakikisha anatoa cheti kimoja kwa mkuu wa shule kama sample, alafu baada ya hapo wazazi mtafika ofisini kwa ajili ya kuchukua vyeti vya watoto wote ili tumuokoe na aende akatekeleze majukumu mengine. Nadhani tuko vizuri kwa hilo, si ndio? Au hatujapenda? Basi kama tumependa, DJ hebu weka kidogo alafu wanyanyue hata mkono, wapunge mkono namna hiyo. Ehe, DJ wanyanyulishe mikono.
Na sianguki, mimi nimechaguliwa,
Twende. Asante. Wamependa, wamekuruhusu mgeni rasmi. Yes.
naitegemea choki, hajawahi kupitiwa. Mnavyotuma viniue ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri na kuwa gado kamili. Taka kunidhurumia kupite kwake kwanza. Mungu wangu halali, ana ulinzi mkali, na ndiyo maana naringa, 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 nalindwa na Mungu, msinione navimba, navimba.
Kila mahali huwa kunakuwa kuna namna ambayo. Sarafina, naomba usogee. Naomba usogee. Kuna namna ambayo ukiingia hospitalini huwa operation hazifanywi bila gloves. Sarafina, wewe ndo afisa utawala na fedha Child Support Tanzania. Ah, no, wewe ni mhasibu. Afisa utawala na fedha yuko huko. Yes, kwa hiyo kwa upendeleo kabisa naomba tutafutie gloves ambayo itamsaidia daktari pale kufanya surgery. Unatupa nani kwa shilingi ngapi? Ni kiasi gani?
10,000.
Yes, tunaomba shilingi 10,000. Naomba mkononi wakati huu. Yes. Ananipa gloves. Naomba. Shilingi 10,000. Hii ni kwa ajili ya gloves. Kwa hiyo Sarafina, tunataka tuone jina lako kwenye orodha kwamba na wewe una deni. Jamani, gloves zetu ni hizi hapa. Kwa hiyo nadhani isingekuwa busara kushika kisu chetu hii bila kutumia. Kwa hiyo hii ameitoa mhasibu wetu wa Child Support, kwa hiyo utashika kwa heshima kabisa. Nafikiri hii itakaa vizuri, si ndio? Hapo hutaumia wala hutopata zile damu za kisu. Yes, kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba niwasimamishe, naomba nisimamishe na meza kuu kwa ajili ya kushuhudia zoezi la ukataji wa keki. Naomba ni mtafute mtu ambaye atasoma, ambaye ni mkuu wetu wa shule, atusomee keki yetu imeandikwa nini.
Keki yetu kwanza ina logo ya Pepsi, pia ina logo ya Child Support, alafu imeandikwa "Disability is not inability."
Asante sana. Amesema disability is not inability. Ulemavu sio kushindwa. Kwa hiyo kwa heshima DJ, naomba uweke kawimbo ka sauti nzuri, sauti ya chini, sauti ambayo itakuwa inamburudisha mgeni rasmi wakati akiendelea na zoezi letu la kukata keki. Yes. Yeye mwenyewe anafurahi kwa kweli. Yes. Asante. Karibu mgeni rasmi. DJ. Yes. Ameomba support. Operation huwa haifanywi na mtu mmoja. Ameomba diwani na meza kuu yake yote wakate keki. Asante, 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 asante.
Asante tena.
God sent
Asante sana ndugu mgeni rasmi kwa kutukatia keki yetu.
I have a message for you.
Na kwa upendeleo kabisa, kwa upendeleo mzuri kabisa, naomba
God has sent me to listen. Them say, them tell you say you can never be the one.
afisa utawala na fedha kwa niaba ya mkurugenzi Child Support Tanzania pamoja na mwalimu mkuu
God say, make I tell you, say now you in 1 month, in 1 week, you will sing a new song.
mtapokea keki hiyo kwa niaba ya wote, lakini kwa upendeleo pia na mwenyekiti wa wazazi mtapita ili mgeni rasmi aweze kualisha keki, lakini lazima mtamke neno mgeni rasmi.
Listen congratulations, glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing.
Yes, na wale founders Pascalia, na kuomba na usogee mbele.
God is good. Yes, you will come again with a new song of praise.
Wewe ndo mwanzilishi wa Child Support Tanzania.
God is good.
Yes, na utapita kwa ajili ya kulishwa keki, lakini mimi nitakaa tu hapa pembeni nikiwa na maiki yangu.
Oh,
Unasema leo nataka baba anilishe kwa kiasi gani? Kwa hiyo nitasimama hapa. Yes, asante DJ. Kawimbo ni kazuri kwa kweli.
congratulations. See what the Lord has done for you.
Asante, asante, asante sana. Yes.
Congratulations.
Shukrani. Tunaomba anze mwenye shule, founders. Yes, akitoka huyo mwalimu mkuu utasogea, akitoka mwalimu mkuu mwenyekiti wa wazazi, mwenyekiti wa wazazi atafuata diwani.
That I can never be yours. I see, I've seen that. God is greater than that.
DJ, naomba ushikilie kidogo hapa, sasa hivi watu wanatamka neno.
Nobody who can change his mind.
Ehe, karibu.
30,000.
Shilingi 30,000 anataka kulishwa keki. Sarafina, naomba usikae mbali. Huu ni wakati wako sasa. Asante, asante. Yes, mwenye shule founders wamepewa keki. Mwalimu mkuu, yes, sogea na wewe upate kulishwa keki.
New song to sing, my God is good.
Hapana, hapana, usiende tu mezani.
Again with a new song of praise, my God.
Shilingi 10,000 tena. Sarafina, kuna shilingi 30,000 kwa Paskalia, lakini tuna shilingi 10,000 kutoka kwa mwalimu mkuu Child Support Tanzania. Yes, naomba mwenyekiti wa wazazi. Yes, kiasi gani? Haraka haraka kwa muda.
5.
Shilingi 5,000. Sarafina, kuna shilingi 30,000 hapo, kuna 10,000 kwa Demetrida, kuna shilingi 5,000 kwa mwenyekiti.
It's me. I was wondering if after all these years you like to me over everything.
Yes, naomba mwenyekiti wa miradi Mheshimiwa Damas, kwa heshima yako, unapita unatamka neno, unakula keki.
They say the time's supposed to hear.
10,000.
Shilingi 10,000. Yes. Lakini wakati huo naomba afisa utawala na fedha Child Support Tanzania, utakuwa unasogea na wewe kutamka neno ili upate chakula.
Can you hear California dreaming
20,000.
Shilingi 20,000. Sarafina, naomba usimwogope bosi wako leo, na tutakamatana bega kwa bega mimi na wewe kudai hizi pesa.
younger?
Yes, mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, nadhani sijui uko wapi au anakula mwakilishi wako.
I have forgotten how to feel before
Naomba usogee utamke neno upate keki, halafu atafuatiwa na diwani.
between us and a
5,000.
Shilingi 5,000.
million.
Yes, mheshimiwa diwani naomba usogee. Shilingi 10,000. Sasa huyu ndo mtu wetu wa mwisho kwa kula. Yes. Hawa jamani walikuwa wanakula hotelini na wamefanikisha kulipia, lakini tunakushukuru. Mimi napiga na magoti nasema asante baba kwa kutuletea chakula nyumbani, wanao wameshiba. Lakini sasa tunaomba utuambie baba, chakula ulinunua shilingi ngapi ambayo utatuwekea mezani, kwamba utasema mimi nimewalisha familia yangu yote leo, jueni nimeumia mfukoni kwa kiasi kadhaa.
20,000.
Shilingi 20,000. Kumbe watoto wamekula kwa shilingi 20,000. Shukrani sana mkuu wangu. Na baada ya hapo naomba nitoe zoezi, ni ruhusu sasa afisa utawala na fedha kwa niaba ya mkurugenzi asimamie zoezi zima la kukabidhi cheti kimoja cha sample kwa mwalimu mkuu wetu Child Support Tanzania, ili tuharakishe na tumruhusu mgeni rasmi aweze kuondoka.
How are you? It's a typical me
Shukrani sana jamani. Nimekumbushwa kitu. Baba umeweka chakula mezani lakini wewe hujala.
that you
Nafikiri mama mwenye shule, mkuu wa shule, leo nataka nione lile goti.
did you ever make it out of that
Mtoto wa Kihehe leo amlishe mgeni rasmi. Mgeni rasmi fika Iringa, Mbeya na Njombe. Sasa leo tunataka tuone ile heshima ya wale watoto wa Iringa. Asante.
Na utamke unamlisha baba kwa kiasi gani? Ah, basi nimekusamehe. Akulishe. Mimi ni mtu wa kuumiza, tusijawahi kucheka na mtu. Haya. Mlishe baba aone. Na leo umati unashuhudia. Asante. Kale kagoti ka watu wa Iringa tumekaona. Jamani, mpaka hapo sasa nimkaribishe mtoto mmoja ambaye ataletwa kwa ajili ya kula keki. Mwalimu, naomba mtoto mmoja mniletee mtoto mmoja haraka haraka kwa ajili ya kula keki. Asante. Asante. Na wazazi amekula mwenyekiti kwa niaba yenu. Shukrani sana mgeni rasmi. Naomba nirudishe maiki kwa afisa utawala na fedha ili asimamie zoezi la kukabidhi cheti cha sampo kwa mkuu wa shule na hatimaye tumruhusu aweze kuendelea kulijenga taifa letu.
Asante, asante sana MC. Nilikuwa natamani kwa sababu hii cheti ni kwa ajili ya watoto, angalau tuwe na watoto wawili watatu hapa mbele, mkuu wa shule pamoja na wazazi wawili ambao watawakilisha nani. Tunafanya hivi ni kwa sababu mkuu ana majukumu mengine natakiwa awai. Tumeona tumemuomba ili angalau atoe cheti kimoja, lakini vyeti vingine vyote vitatolewa leo leo, si ndio? Ni pale ofisini. Baada tu ya hii shughuli tutatoa vyeti vyote kwa wazazi wa watoto. Asante sana.
Yes, mkuu wa shule naomba ukabidhi cheti. Wazazi wawili naomba hapo hapo mliopo mbele haraka haraka tusimame ili kuokoa muda. Mwalimu mkuu, tusogee hapa mbele kwa ajili ya kukipokea cheti hicho. Yes. Nafikiri tayari. Austin, haraka kidogo uokoe muda, naomba usogee. Kimbia, yes. Mkipokea wote. Cheti kutoka Child Support Tanzania kwa watoto wetu kikikabidhiwa rasmi kwa niaba ya wanafunzi wote. Tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kuwapatia vyeti vyao hivi watoto. Tunaamini wote watakuwa wamevipokea kwa niaba ya watoto wao. Asante, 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 asante sana. Basi mpaka hapo tunaweza tukasema tunashukuru sana mgeni rasmi, na unaweza ukarudi kukaa ili kuaga umati na kuweza kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Lakini kabla ya hilo, naomba tukukaribishe. Kutakuwa kuna kanamna ka chakula pale. Kabla ya kuondoka utapita upate kidogo, alafu zoezi jingine liendelee.